CWT, wajibu na haki.
Bado mwezi mmoja tu ili tuwe na miaka miwili katika nafasi tulizonazo. Lakini pia Comrade Nashon Kidudu aliyoko mahali hapa, kaimu wa hazina, yeye bado miezi 4 ili aweze kukamilisha miaka miwili. Tunaungana na viongozi wenzetu wa chama cha walimu ngazi ya taifa waliotutangulia katika nafasi za kitaifa kabla yetu, lakini pia na wale wote ambao wanashika madaraka mbalimbali katika mikoa, wilaya mpaka shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, niweke hii wazi kwamba 2% ya walimu ndio ambayo inatembea na leo ni mkoa wa 19. Walimu wajue hiyo. 2% ndio hii ambayo imeanza kufanya kazi tangu mkoa wa kwanza mpaka leo ni mkoa wa 19 kwa safari zote tangu tulipoanza hata hapa tulipofika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupa afya njema pamoja na kikosi kazi chote cha serikali ambacho tuko pamoja nao mahali hapa. Tulikwenda ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma, sisi ngazi ya taifa, kuongea nao, na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akakubali ombi letu, na ni serikali sikivu na imetoa watumishi mahiri walioko mbele yenu kuungana pamoja nasi kuhakikisha tunakuja kupitia kila aina ya changamoto na kero zilizoko kwa walimu kuanzia mkoa wa kwanza mpaka mkoa wa 26. Naomba makofi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi hii muhimu. Wala usisikie vibaya, ni CWT na 2% iliyotembea mpaka hapa. Hiyo ya kwanza.
Watendaji wote na hususani wizara zao na taasisi zao kwa jitihada kubwa ambazo wameendelea kufanya kuhakikisha kwamba hii huduma ya Samia Teachers Mobile Clinic inafanyika vizuri katika maeneo yote ambayo inapita, na sisi katika mkoa wetu wa Mwanza tunaamini kwamba itafanyika kwa uzuri na kwa mafanikio makubwa. Sisi katika mkoa wa Mwanza huwaga hatuna jambo dogo, na ndio sababu hili ni tukio kubwa, na mimi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza tahakikisha kwamba inafanyika kwa ukubwa wake na kwa mafanikio makubwa. Karibuni sana. Sisi kama watendaji wa mkoa ambao tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunashughulikia changamoto zinazowakabili walimu wetu, sisi tutaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi kama mtendaji mkuu wa mkoa ambaye ni mkuu wa utumishi katika mkoa wa Mwanza, tutachukua hatua stahiki kuhakikisha kwamba walimu wetu changamoto zao zinashughulika, na sisi tutakuwepo hapa muda wote kuhakikisha kwamba tunashirikiana na timu ambazo zimetoka kwenye wizara zetu ili kuhakikisha kwamba changamoto zinapita. Lakini tusishie hapa tu, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza iko wazi wakati wote kuwasikilizeni kwa changamoto ambazo zitakuwa hazikuweza kutatuliwa katika maeneo yenu, na sisi tutachukua hatua kwa mtu yoyote ambaye atakuwa amesababisha uzembe na walimu kuendelea na changamoto hii. Ndugu walimu na washiriki wote, pamoja na changamoto ambazo walimu zinawakabili, serikali yetu imeendelea kufanyia kazi malalamiko na changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikiwakabili walimu na watumishi kwa ujumla, na imeendelea kuboresha maslahi ya watumishi kadri bajeti ya serikali inavyoruhusu. Uongozi wa mkoa wa Mwanza unatambua na kuthamini mchango mkubwa wa walimu ambao ndio nguzo kuu ya kujenga mustakabali wa baadaye wa taifa letu. Sisi sote tulioko hapa ni zao la walimu. Kwa hiyo mchango wenu mkubwa tunautambua sana, na ninaamini kwamba taifa lolote imara linatokana na mchango mkubwa ambao umejengwa na walimu. Na kwa msingi huo tutaendelea kushirikiana na nyinyi walimu katika kuhakikisha kwamba Tunajenga msingi ulio imara kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Msingi huwa tunaanza chini. Usipojenga msingi imara, basi mwendelezo unakuwa ni dhaifu. Watoto wetu wasipokuwa bora sasa hivi, kule mbele hawatakuwa bora. Kwa hiyo walimu tunalo jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba tunajenga msingi ulio bora kwa ajili ya taifa letu, na niwapongeze sana na natambua kwamba mnafanya kazi kubwa sana.
CWT, wajibu na haki.